Unajua hiyo wanaweza wakaona wenyewe, lakini nabii mkuu ndivyo alivyo, na hajaanza kutoa jana wala juzi. Yeye huwa anatoa tu, na sio tu kwamba kwa wasanii, hata kwa watumishi wake pale, wafanyakazi wake wengine wengi. Mtu toa
Lakini mbona inasemekana kwamba waumini wake wengi maskini?
Hapana, waumini wakiwa maskini sio sababu ya yeye kwa nini atoi. Na yeye hayupo kwa sababu yeye akianza kuwa anampa kila mtu, kila mtu atashindwa kuishi. Unajua wewe ukishindwa kupata chakula chako cha kila siku, you are not living. Wewe kama kila siku unapewa, hauishi. Na ndio maana hata wale waumini wake ni watu ambao wanabarikiwa na maneno. Kwa hivyo wewe kama ukiwa maskini ni sababu yako wewe mwenyewe. Ndio maana kama wewe leo hii ni maskini huna mtu wa kumlaumu. Umeona? Lakini ukiingia pale kanisani Kisongo pale, kuna upande huu wa kama kanisa zima ni yadi tu. Ni gari tu zimelala pale. Ukiingia kwa waumini wake pale, wewe kawaida kanisani kwenu mnaweza kuwa mnatoa sadaka mara moja.
Labda na sadaka shukrani mwishoni.
Kuanzia umeingia mpaka unatoka. Watu wanatoa kwa hiari yao. Wanatoa wenyewe kama wenyewe. Umeona? Wanatoa, wanaenda, wanatoa, wanarudi, wanatoa, wanarudi, wanatoa, wanarudi, wanatoa, wanarudi. Amewafundisha sana kuhusu uchumi, kuhusu pesa. Kwa hivyo pale kwa nabii pesa wala sio kitu kikubwa sana. Umeona? Hata magari sio kitu kikubwa sana. Umeona? Isipokuwa kwa watu ambao wanakuwa nje ya pale, ndio ambao wakiona mtu kapewa gari, mtu anachanganyikiwa. Yeye ametoa magari zaidi ya 200 300.